Ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf azim. Waislam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwamba tuwe ni kwenye kufanya ibada, lakini pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ibada kubwa iliyokuwa kwa Muislamu ni Qur'an. Pale aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alqur'ani wa 'allamahu, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha na yeye akawafundisha wenzake. Kwa ukitaka uwe mbora kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi soma sana Qur'ani, ihifadhi sana Qur'ani, kisha ukishaijua Qur'ani hiyo na wewe wafundishe wenzako, hata kama kidogo umekijua wafundishe wenzako, kwa sababu Mtume Muhammad anasema khairukum man ta'allama alqur'ani wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha na yeye akamfundisha mwenzake. Lakini pia hadithi ya pili amesimulia Abu Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema iqra'ul Qur'an fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Mtume anasema iqra'ul Qur'an, someni sana Qur'an, fa innal Qur'ana ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, kwa sababu Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kumuombea yule mtu ambaye alikuwa akipenda sana kuisoma huku duniani. Fayaqulu ya Rabbi, Qur'ani itamwambia Mola, ewe Mola wangu, innahu mana'atuhu laylan wa nahara, hakika huyu mja wako huyu nilikuwa na mnyima usingizi usiku na mchana hafanyi kazi zake, ananisoma mimi tu Qur'ani, msamehe madhambi yake. Fayushafi'u Allahu lahu, Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe madhambi yako yote siku ya Kiyama kwa kusoma sana Qur'ani. Kwa hizi ni fadhila ambazo zinapatikana kwa mwenye kusoma Qur'ani. Siku ya Kiyama Qur'ani itakuombea kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafundishe watoto wako, alimu auladakum fil Qur'ani, alimu auladakum alqur'ani, wafundisheni watoto wenu kusoma Qur'ani, na Mwenyezi Mungu atakubarikini, na siku ya Kiyama Qur'ani hiyo utakaokuwa unapenda sana kuisoma itakuja kukuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.